Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmatil a'la al-i'azu tam. Man dinuhu alhaq huwa alislam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'di, mutabi'una al-a'izza, ikhwan ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala alipomsifia nurun ala nur. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa uweza wake subhanahu wa taala nitakuwa na kichwa cha habari au anwani ya mada yangu leo hii inasema a'rad wujudu warmi fi rahmi, maumivu au dalili za mtu zitakazoweza kumdhihirikia, zitakazomjulisha kwamba ana vimbe katika kizazi, ana mayoma wanaita mayoma katika kizazi chake, vimbe. Ni dalili zipi zitakazokujulisha kwamba mama yangu una vimbe katika kizazi? Tuambatane na mimi kwa pamoja tuweze kuyaona matukufu yake la ilaha illallah na kuweza kufata misingi na utaratibu wa sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuweza kuyaondosha matatizo katika miili yetu. Kumbuka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuambia, anasema kila ugonjwa unayo dawa, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake basi ugonjwa huo unapona kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, jitibuni enyi waja wa Allah, jitibuni enyi waja wa Allah, au tibianeni. Hiyo inakuwa ni musharaka baina al-ithnaini fasaidan, tibianeni, tadawau, tibianeni. Wale watu wa sarf wanaelewa hivyo. Tibianeni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini Bwana Mtume ametutaka tutibiane? Kwa sababu haiwezekani wewe ukakaa tu unasema mimi inshallah tu nitapona tu, nitapona tu inshallah. Jitibie halafu ndio inshallah uweze kuiweka baada ya tiba, na ili kuweza kukutana na huruma yake subhanahu wa subhana. Sasa leo naelezea mayoma. Tunasema aradhi wujudi warmi fi rahmi, tatizo la vimbe katika kizazi. Na haya nayaleta kwako si tu yale ya kwangu mimi ninayoyatambua, bali pia na wanukuu na wana wazuoni namna gani wao wameelezea kwa undani zaidi kuelezea matatizo ya vimbe katika kizazi. Mmoja ya mwanachuoni leo hii nitakayekuwa naye ni Dr. Taha Hassan. Dr. Taha Hassan, mwanachuoni huyu wa karne hizo zilizopita, na afanya marejeo katika kitabu chake kinachoitwa Al-A'rad Tanasiliya wal Mashakil Jinsi. Utakuja kuona namna gani alivyoeleza tatizo hili la vimbe katika kizazi. Na hapa nianze kwa kusema kwamba taarifi warmi fi rahmi. Kwanza tuanze kutambua tatizo la vimbe katika kizazi na kuwaje. Wanawazuoni wanasema tuaddi al-awrami al-layfiyya hiya akthar al-awrami shuyu'an baina an-nisa'i fi fitrati al-mutarawaha baina al-40 ila 50 ama, kwamba mara nyingi sana imetambulika kwamba auramu layfi, yani maumivu ya zile vimbe zile ya mayoma yale sijui ni mambo ambayo yanatokea mara kwa mara kwa akina mama wengi sana sana sana, na hasa hasa baada ya mama kuwa ametimiza miaka 40 mpaka miaka 50.
Kuanzia hapo ndio muda wao hasa maalum wa kuja kutokelezewa na matatizo hayo. Ingawa wapo wengine huanza kupatwa na matatizo hayo yani mwanzoni mwanzoni tu, kuanzia miaka 25 kwenda mbele au miaka 30 kwenda mbele, anaanza kupatwa na matatizo ya vimbe katika kizazi. Lakini hasa kwa tatizo hili akina mama kuanzia miaka 40 kwenda mpaka 50. Wa fi baadhi al-ahyani tusibu baadhi an-nisa'i bi awrami fi sanni al-mubkira, kama jinsi mwanachuoni anasema, na katika baadhi ya zama akina mama wapo ambao wanapatwa na tatizo la vimbe katika kizazi katika zama tu za mwanzoni mwanzoni tu, miaka ya 30, 35, 38, 25 wanapatwa na matatizo ya vimbe katika kizazi. Fi hin anna jamia an-nisa'i allawati yusibna biawrami la yash'arna bi'arad al-isaba. Anasema wakati mwingine pia wanawake wengi sana ambao wanaosumbuliwa au waliopatwa na vimbe katika kizazi, wao wenyewe hawajitambui au hawatambui dalili maalum kabisa kwamba hizi ndio dalili za kupatwa na vimbe katika kizazi. Wao wenyewe hawajui, baadhi yao na wengi wao. Wa ghaliban ma yaktashifuna an tariqi as-sadafa, na mara nyingi sana mpaka mama kuja kujigundua kwamba anasumbuliwa na vimbe katika kizazi, mpaka aende kwa daktari, labda ameenda kwa matatizo mengine tu ya kiafya, ameenda kwa matatizo menginewe kwa ajili ya ambao pengine moja katika system ya kizazi, ndipo akaja kugundulika kwamba ana vimbe katika kizazi. Lakini yeye kama yeye wakati anayekwenda kule hospitalini alikuwa hana utambuzi kwamba analo tatizo la vimbe katika kizazi. Ipo katika hali ya namna hiyo. Haya, hii ni utangulizi tu wa kutambua vimbe katika kizazi kwa wanamama. Kwa hiyo pamoja na yote hayo ninayokuletea ndugu yangu, tambua ya kwamba haya ni maelezo na ni uchambuzi, unyambuzi wa wanawazuoni anaitwa Dr. Taha Hassan, lakini pia ameeleza na tiba namna gani ya kuweza kumsaidia mama mwenye vimbe za katika kizazi, na mimi nikaweza kukusanyia vimbe hizo dawa za kuondosha vimbe katika kizazi, na nikaiandaa katika package hii inaitwa Warmu. Kwa hiyo utakaponiambia tu Sheikh Hamisi Suleimani na mimi naitaka Warmu, maana yake itakuwa nimekutambua ya kwamba unasumbuliwa na vimbe katika kizazi. Hii ni Warmu yenye uwezo mkubwa sana wa kuyeyusha vimbe katika kizazi kwa uwezo wake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sasa aradhi wujudi warmi fi rahmi, dalili za kujulisha kwamba tayari kuna vimbe katika kizazi. Tunaanza kwa kusema hunaka uddati aradhi liwarmi rahmi wahiya, sema zipo dalili nyingi sana zinazoweza kujulisha kwamba mama yangu unasumbuliwa na vimbe katika kizazi. Moja ya dalili hizo tunasema adami lintidhami fi maw'idi qudumi ad-duratu shahriya. Moja ya dalili ya kujitambua kwamba una tatizo la vimbe katika kizazi ni mama kuchelewa, ni mama kukosa mpangilio uliokuwa mzuri wa mauidi yake, yani wa muda wake wa kufika hedhi yake. Mama huyu anakuwa hana mpangilio. Ila janibi huduthi khulal fi kimyat al-ifrazat khilal ad-dura, na hapo ataanza kujiona kwamba anaanza kupatapata na majimaji yanamtokatoka katika sehemu za siri ambayo siyo ya kawaida, na mpaka kuja kufikia mzunguko wake wa mwezi. Hii ni dalili ya kwanza ya kutambulisha ya kwamba una tatizo la vimbe katika nyumba ya kizazi. Tunasema kahuduthi nazifi mahabali shadidi qad yusibu almar'ati bianemia bisababi inkhifadi mustawi alhadidi walhaimoglobina fi dami ala ithri nazifi almustamir. Sema kama jinsi ambavyo inaweza kumtokelezea mama kuwa anatokwa na majimaji kwa wingi sana sehemu zake za siri.
Haya mambo yanaweza yakampelekea mama akaja akapatwa na anemia kwa sababu ya inkhifadhi mustawa alhadidi, kwa sababu ya ile kuzidi ule uzani wa madini chuma kwake yeye. Walhaimu ghulubina na haemoglobin iliyozidi katika damu, hivyo itampelekea kutokwa na majimaji au kutokwa na damu ambayo ni yenye kuendelea. Hii ni moja ya dalili ya kumtambulisha kwamba ana vimbe katika kizazi. Wama yantaju anhu min adhufi fi nashat, na hapo itamfikia mama akakosa hata ule uchangamfu wake. Washuuru bidukha, mama huyu atakuwa anajikuta anaingia katika dukha, yani ile kizunguzungu, wasudai, na mama atajikuta anaanza kupata tatizo la maumivu ya kichwa. Wa min alalamati an-nazif al-mahbaliya ash-shadida allati tashiru ila wujud talyufat ar-rahmiyya nuzuli takhallutat au al-ansija. Anasema na moja ya dalili ambayo itakaweza kumuonyesha kwamba mama huyu amepatwa na ile hali ya kutokwatokwa na damu zisizokuwa za kawaida, au anatokwatokwa na maji maji yasiyokuwa na kawaida tena kwa wingi sana. Ni dalili ambayo inaashiria kupatwa na tatizo, yani ile vimbe vimbe katika kizazi chake katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwanza za kwanza hizi na miambatanisho yake ambayo itakayokujulisha kwamba wewe sasa umepatwa vimbe katika kizazi, na ili uweze kuliondosha tatizo hilo ni kutumia moja ya dawa hizi ambazo kwetu Nyumba ya Tiba na Dua tunayo dawa hii inaitwa Warmu. Ni dawa ya kuyeyusha vimbe katika kizazi chako. Kwa hiyo waweze kuniambia tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo Warmu, yani ni dawa ya kuondosha na kuyeyusha kabisa vimbe katika kizazi na ukabakia ukiwa salama kwa idhini yake la ilaha illallah. Moja ya dalili nyingine ya mama kutambua kwamba ana tatizo la vimbe katika kizazi ni kupata maumivu makali chini ya tumbo, akawa anapata maumivu makali sana, au mintakati asfali dhahri, au eneo baina ya kiuno na mgongo, akawa anapata maumivu makali. Watazidu haddatiha khilali fitrati shahriya, na maumivu hayo yatazidi sana mtu mama huyu atakapoingia katika ule mzunguko wake wa mwezi, yani hedhi. Basi ndio maumivu yatazidi sana. Kwa hiyo hii ni dalili ambayo tunasema ni dalili ya pili ambayo mama ataweza kuigundua kwamba hii sasa ni dalili ya kugundua kwamba anayo shida katika kizazi chake. Kwa hiyo maumivu yale ya tumbo yanakuwa ni makubwa sana mpaka kwamba mama anaweza akawa anasikia kama kana kwamba kuna nyembe inayokatiza hapa chini, kana inachana na shap, yani kuna yani inapita yani kwa haraka sana, na kitendo hicho mama inabakia ameshikilia tumbo lake na maumivu makali akiwa ameyakumbatia. Ama dalili ya tatu ya mama kujulisha kwamba ana tatizo la vimbe katika kizazi chake, tunasema uqam au adam al-injab. Mama ni kuwa ana utasa, yani ile hali ya kukosa kupata ujauzito. Ukiona mama anachukua muda mrefu pasina kupata muda kupata ujauzito, moja hiyo ni sababu ya vimbe katika kizazi, tunasema au taakhuru fi hamli, au akawa anachelewa kupata ujauzito. Wa fi baadhi almarat yatasabab wujudi warmi fi rahmi, na hata baadhi ya zama kwa mama huyu ambaye asiyepata ujauzito anakuwa anapata maumivu, anapata maumivu, lakini pia inaweza kumpelekea kupata vimbe bihuduth alijihad bishakli mutakarira. Lakini pia huyu mama pia hata kama akija kunasa ujauzito, basi huyu mama ni haraka sana kupata ijihadhi. Ijihadhi ni ile hali ya kuporomosha ujauzito. Kwa ni mama ambaye huyu mwenye dalili ya kuwa ana vimbe katika kizazi, moja dalili ni kukosa kupata ujauzito, kuchelewa kupata ujauzito. Lakini pia huyu mama vile vile Hiyo hali ya kuchelewa kuto kupata ujauzito, pia yupo mtu ambaye pia anaweza akawa hana hizo vimbe, ila kwa sababu tu ana tatizo la kuchelewa kuja kupata ujauzito, pia ikamsababishia kuja kupatwa na vimbe katika kizazi. Na huyu mama wa namna hii ni haraka sana kuporomosha mimba kama atajaliwa kupata ujauzito. Kwa hiyo wapo akina mama leo hii ana mimba ya kwanza kashaporomosha, ana mimba ya tatu kashaporomosha. Si kwa kunywa dawa ili aharibu mimba, si labda kwa mazoezi au kwa kutembea sana au kwa kuinua vitu vizito ndo mimba zikaharibika. La, bali huyu yeye subhanallah, yani inaharibika automatically kwa sababu ndani kuna shida ya hizo vimbe. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa inayoitwa warmu. Hii warmu nimeipa jina ya warmu, maana yake ni vimbe kwa lugha ya Kiarabu inaitwa warmu, warmu laifi, katika hali ya namna hiyo. Ama kitu kingine, dalili ambayo ni ya nne, tunasema ziyadat uddatu maratu tabawul au raghbatin fi bawl mirara marati adida, ni mtu mama kuwa akajikuta na hali ya kwenda haja ndogo mara kwa mara inayojikaririsha mara kwa mara. Kama tash'ur almaridat biimtilai almathana hatta ba'da aldhihabi ila duratu almiyahi wa ifraghiha. Sema na mara nyingine pia kama jinsi ambavyo mgonjwa mwenye tatizo hili la vimbe ambaye ndo tayari kabisa yupo katika tatizo la vimbe, huwa pia ana kawaida ya kwenda ya kibofu chake cha haja ndogo kikao kinajaa, na kikijaa katika hali ya namna hiyo kinakuwa kinampelekea mara kwa mara kujihisi kwenda katika duratul miyahi, kwenda katika kujisaidia huko na kuweza kumaliza haja yake. Wanadira ma tufqadu almusabat alqudrata ala tabawul, na ni nadra sana kumwona mtu mwenye tatizo hili eti akawa hapati haja ndogo, ni nadra sana. Lakini wenye hali hizi za vimbe mara nyingi sana wanapatwa na haja ndogo yenye kujikaririsha mara kwa mara. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua mama yangu una tatizo la vimbe za kizazi katika kizazi chako. Kwa hiyo ili kuliondosha, naambie tu Sheikh Hamis, na mimi naitaka warmu. Ukitajia tu warmu tayari nishajua nini kinachosumbua katika mwili wako. Ama dalili ya tano tunasema al-isabati bi imsak, ni mama atakuwa anapatwa na tatizo la kuto kupata haja kubwa. Ila janibi wujudi suubati fi tabarruz, na hata hivyo, hata kama akienda kwenye haja kubwa, ile haja kubwa inakuwa haipatikani katika hali inayotakiwa, yani inakuwa kama kile choo cha mbuzi katika hali ya namna hiyo. Wakad tadhhar albawasir fi baadhi alahyani, na baadhi ya wanawake wengine wenye kusumbuliwa na vimbe huwa wanatokelezewa na maradhi ya bawasir katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ukiona dalili hii ninayokueleza, tambua kwamba una vimbe katika kizazi chako. Kwa hiyo unahitajika uweze kutibika. Ikiwa wewe ni mwanadamu unatakiwa upate afya njema. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka warmu. Ama kitu kingine, dalili nyingine tunasema ziyadat hajmi albatni, ni mama kuwa akajikuta na tumbo linazidi kuvimba. Yaani utamkuta mama katika baadhi alahyani, baadhi ya mida unakuta tumbo limevimba kana kwamba limejaa gesi, na hata watu wengine ambao wasiomjua wakasema, mama fulani hivi sasa ni mjamzito yule, mbona tumbo lake kubwa namna ile? Kama sio mimba ya miezi 4 basi iweza kuwa 5 au 3 katika hali ya namna hiyo. Lakini kumbe ni matatizo tu yaliyopo katika tumbo lake la vimbe katika kizazi chake, mpaka inapelekea tumbo lake linakuwa linavimba. Au husulu intifakhati fi muhiti al-khasr, na hata hivyo huyu mama akawa anapata intifakh. Intifakh ni kama kuvembewa fulani, anahisi kama kuvembewa, au hata kama si kuvembewa, lakini tumbo tu limejaa kama limejaa gesi vile, limevimba kwelikweli, yani katika hali ya namna hiyo. Mama anapoona namna hiyo, hii ni dalili ya kumtambulisha kwamba ana vimbe katika kizazi. Waqad ya'taqad al-ba'd bisabab tilka al-intifakhati bi anna al-maridat al-hamil. Na wengine ndio kama vile nilivyosema, wengine huwa unapomuona mama anapokuwa katika hali ya namna hiyo huanza kusema, mama fulani siku hizi ni mjamzito, wewe huone hata tumbo lake namna lilivyo.
Katika hali ya namna hiyo. Lakini yule mama si kweli kwamba ni mjamzito, bali amepata intifakhat, yani kama kuvembewa fulani au ile ilghazat, zile gesi yani zimejaa mpaka tumbo limevimba kweli kweli na limebamba, unakuta limebamba katika hali ya namna hiyo. Hii ni dalili ya kutambulisha mama yangu, dada yangu, kwamba hizo ni vimbe zimesheheni katika kizazi chako. Ili kuweza kupata nusra, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka warmu inshallah, na mimi nitakupatia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, kama jinsi Bwana Mtume alivyosema kwamba kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa basi unapona kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Naamini hii inaenda kukuponyesha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu. Ama dalili nyingine ya kutambulisha kwamba unasumbuliwa na vimbe katika kizazi, yani warmu laifi, tunasema alihsasi biimtilai fi mintaqati asfali batni, ni kuhisi kujaa sehemu za chini ya tumbo lako. Hapa unakuta pamejaa sana na pamebamba hapa chini ya tumbo, basi hiyo ni dalili ya kutambulisha ya kwamba una vimbe katika kizazi chako. Sasa nimalizie tu kwa kusema mata yajibu murajaati tabibi, ni muda gani sasa unatakiwa uende ukamuone daktari? Mama yangu, dada yangu au baba yangu, ni muda gani unatakiwa umpeleke mama akaonane na daktari? Ni muda gani unatakiwa umpeleke mwanetu, binti yetu huyo aende akaonane na daktari? Itakapofikia hali hii, nenda kaonane na daktari. Tunasema yurja ziyarati tabibi idha kanat ladaik, kwamba utakapokuwa na mambo haya basi wewe inatakiwa uinuke haraka sana uende ukamuone daktari. La kwanza litakapodhihiri kwako, tunasema alamu fi haudhi la yazul, ni mtu kuwa na maumivu makali sana katika PID ambayo yasiyoondoka. Hapa katika PID yake ikawa na maumivu makali mno sana, basi jiandae, fanya haraka sana, nenda kaonana na daktari au jipatie dawa yetu hii inaitwa Warmu. Lakini pia kitu kingine cha hatari ambacho ukikiona hicho, fanya haraka sana uende ukamuone daktari. Tunasema duratu alhaidhiya azizat au limuddati tawilat au muulima, ni mtu kuwa anaingia katika mzunguko wa mwezi hafifa, ile mzunguko wa mwezi ukawa ni mdogo sana, yani kama vijitone tone fulani tu vinatoka tip tip, yani kwa siku anaweza kapata vitone vitatu tu na ni vidogo sana, au kwa siku anaweza kapata vitone viwili tu, na huyo yupo katika mzunguko wa mwezi hivyo, lakini anapata vijitone. Au ghazira, au ikawa ni nyingi sana, zile period yake ikawa ni nyingi sana, inatoka kwa siku akabadilisha zile stara zao mara mbili, mara tatu, mara nne kwa siku, katika hali ya namna hiyo. Awi alami tawila, au akawa na maumivu makali sana na marefu sana, tena muulima yenye kuuma sana. Hii ni dalili tosha kabisa, inatakiwa sasa uende ukaonane na daktari, muda umekamilika. Lakini kitu kingine tunasema cha kuweza kwenda kumuona daktari, tunasema tabqia au nazif baina durat alhaid, ni kubakia katika mzunguko wa mwezi usioisha, siku 20, siku 15 uwepo kwenye mzunguko tu wa mwezi. La, hiyo haitakiwi. Inatakiwa uende ukaondoshe tatizo hilo na ukamuone daktari, au jipatie dawa hii inaitwa Warmu. Ama kitu kingine tunasema suubatu fi ifragh almathana, dalili ya mwisho kabisa ambayo itakayokufanya kwamba ukiiona hiyo haraka sana simama, nenda ukaonana na daktari au njoo ipate dawa hii inaitwa Warmu. Tunasema ni suubatu fi ifragh almathana, ni kibofu cha mkojo kinakuwa hakimalizi haja ndogo. Umeenda haja ndogo, umejisaidia haja ndogo, umemaliza ile haja yako na ukaweza kujisafisha, na ulipoinuka hatua tatu tu unaanza kuhisi kama kuna vijitone tena vinataka kutoka, yani inakuwa ni kibofu cha mkojo kinakuwa hakimalizi ile haja ndogo. Basi hiyo ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba hapo sasa ni muda wa kwenda kuonana na daktari, au uje ujipatie dawa hii inayoitwa Warmu. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala itakuondoshea. Na kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Warmu ni kwa bei nafuu zaidi, ni hati punguzo. Iwahi kabla Ramadhani haijaisha. Ikishaisha tena basi Tutaenda katika hali ya kawaida inshallah, lakini sambamba na kuhurumiana. Warmu hii itakusaidia mama yangu, jipatie baba yangu, njoo mchukulie mama yetu ili aweze kukaa sawa. Nikutakie Ramadhanu Karim, Ramadhanu Mubarak, na nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.